Shangilieni jamani. Asanteni.
Serikali katika uwekezaji, tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ili mazingira ya kufundishia na kujifunzia yawe mazuri zaidi. Tutaendelea kuajiri walimu hususan wa sayansi na hisabati. Tutaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Tutaendelea kuongeza fedha kwenye mikopo ya elimu ya juu. Hapa nichukue fursa hii kumshukuru Profesa Mkenda kwa yale ambayo ameyasema. Sisi hapa Zanzibar tuna advantage, tuna bahati kwamba nyinyi yote mlioko hapa mnaweza mkaomba mara mbili. Mnaweza mkaomba kwa mkopo wa elimu ya juu ya Tanzania, Jamhuri ya Tanzania, mnaweza kuomba mkopo wa elimu ya juu ya Zanzibar. Kwa kila mmoja wenu hapa ana nafasi mara mbili. Na kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hizi scholarship ambazo ni kwa Tanzania nzima. Nyote mliofanya vizuri, hakikisheni mna apply kwenye scholarship hizi ili mjipe nafasi kubwa zaidi ya kupata mikopo hii. Kipekee na mimi niongeze sauti yangu katika kuishukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, wanafanya kazi nzuri sana. Ni kweli serikali imeongeza uwekezaji katika wizara hii, lakini unafarijika unapoona uwekezaji ule unaendana na matokeo. Binafsi natambua ya kwamba elimu ni sekta moja ambayo matokeo yake huwa hayaonekani haraka. Unaweza ukawekeza leo, matokeo ukayapata miaka 5 mpaka 10 baadaye. Lakini wenzetu hawa wamefanya kazi ya ziada, matokeo tumeanza kuyapata mapema, tunafarijika, inatupa moyo wa kuwekeza zaidi katika sekta hii. Na ahadi yangu ni kwamba tutaendelea kuwekeza ili tufanye vizuri zaidi.
Lakini na katika eneo la maslahi ya walimu na watendaji wa Wizara ya Elimu. Hapa Mheshimiwa Rais, tutegemee sana mafanikio yenye kuendelea kwa sababu yale malengo uliyoyakusudia bado hayajakamilika. Lakini kuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia maelekezo yako, na mimi nikuahidi yale malengo tuliyoyakusudia tutayakamilisha kama ulivyotuelekeza.
Mafanikio haya ambayo yako na takwimu hizi ambazo zimetolewa, Mheshimiwa, ni jitihada zako wewe binafsi, kama ambavyo juzi niliongea na leo narudia. Umekuwa mstari wa mbele kutusimamia vyema na kuhakikisha yale maono yako tunayatekeleza. Lakini Mheshimiwa, na wasaidizi wako wote, msaidizi wa kwanza Mama Mariam Mwinyi kupitia taasisi yake ya Maisha Bora Zanzibar Foundation amekuwa mstari wa mbele kutusaidia mabinti. Na ukiangalia hapa hijabu ni nyingi, sijajua takwimu, lakini ukiangalia hijabu ni nyingi. Huu ni msaada wa Mama Mariam Mwinyi. Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, tunakushukuru na tunakushukuru sana kwa msaada wako.
Wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2024 walifanya mtihani wao wa taifa mwezi wa Mei na matokeo yalitoka mwezi wa Julai. Jumla ya wanafunzi 3202 walifanya mtihani huo. Kati ya hao wanaume ni kwa 1653 na wanawake 1749 kutoka skuli 44 za Unguja na Pemba, na skuli 31 zilikuwa ni za serikali na 13 za binafsi. Kwa upande wa skuli za Unguja, jumla ya wanafunzi 2558 wakiwemo 1399 wanawake na wanaume 1159. Wanafunzi 594 wamefaulu kwa daraja la kwanza, tuwapigie makofi sana.